Nikikosa leo, kesho pia ni siku.
Knowledge is king. Knowledge is king. Knowledge is king.
Okay, yeah, hapa sasa hii mimi najulikana ka Felix Juma, hiyo ndo jina ya nyumba ya kwa nyumba, lakini nje najulikana kama Leon Sumbua msanii. Sasa hii Sumbua ilikuwa design, yani mimi hupenda kudisturb watu na information, yani na disturbing tu kila mtu, yani lazima uniget yani. So ikabaki tu nimeitwa tu Sumbua juu na disturb tu watu na yani my ideas mob zenye ziko na zenye haziyuko. Maisha ya msanii hapa inakuanga hard juu unajua wewe ndio kioo ya jamii, so kila kitu unafaa kufanyanga ikuwe negative. Ukifanya positive jo na wewe ni msanii, watu watachoka na wewe. Mathare si tuko na base nyingi, tuko na base ya pool na tuko na base nyingine inajiita San Siro ama sasa hii inajiita Jerusalem. Inakonga video show nyingine hapo hatari. Pia tuko na base nyingine ya Moshogi, tunaenda kula Moshogi hapa juu inaitwa kwa Bibo Kambi Moto. Tuko na base mingi yenye si chill out. Bado tuko na Santiago kwa DJ Softy, tunaendanga tunasikia ma mix hivi. Yaani tuko na base mingi, bado tuko na kwa Vini pale tuna printing shati za made in Mathare, tunaendanga tunatulia huko. Yaani tuko na base mingi sana. Na bado tuko na Mwelu Foundation. Tunaendanga kula hapo photography, tunachilika tuko wengi maboys. Msupa siwezi kosa. Wasupa wanaweza kuwa wengi lakini si unajua kuna mmoja ameko kwa list. Hao wengine ni kuziengzieng, tunasemanga kuzieng. Protection akonga kitu muhimu kwanza kwa hii mtaa sana. Hata as much as niko na msupa, siwezi jua pia kama kuna maboy, unaona? So protection ni kitu kingine ya muhimu sana yenye si ufaa kutumia. Hata mimi hutumia na mimi insist hadi kwa maboy yenye tuko nao na waambianga jo tumieni hii kitu. Juu hatuwezi jua kesho ni aje. Labda nimpe nusu na nibaki na nusu. Nusu yangu heri niweke hata ka biz fulani hivi kasukume sukume ama nipe mtu ka loan. Yeah. Hii mtaa kenye mimi najua sana, ma youth man hupenda malook. Unacheki? Kila mtu anapenda kuwa msafi. Yenye job yenye naanzisha ya cloth size iko nyingi, yani manguo zinauzwa kila mahali. Lakini ikianzisha ya kiatu, aish, najua hapo nishanoa hapo. Labda niwachapie hapo mabei za juu hapo kuruka. Lakini siwafinye sana. Swag. Mi swag kwangu inamaanisha tu, yani venye unajibelieve, yani venye unajionanga tu uko smart yani. Unajua pia swag si nguo sana sana saa zingine. Swag ni kuoga mtu wangu. Oga oga jamaa. Mayouth sasa mimi Kenya naweza tu waambia ni tutafute tu opportunity, tusiongoje. Tukiongoja jua tutaja pata. Opportunity ni ngumu kutafuta lakini tutafute. Yeah. Na platform ziko mob sana. Ni mtu tu ajijue vizuri, ukishajijua kila kitu na kam. Okay, mimi hustle yangu kama msanii, mimi siku hizi na doing kitu inaitwa modeling. Hii mtaa unajua kuna the inner side beauty yenye watu wajuangi. So mimi kenye mudu ni kuchukua picha zangu nazipiga huku ndani, alafu napeleka pale ka Behance, naonyesha watu, kuna watu na interact nao pia wananitia ma shoot kadhaa hivi. Hiyo ndo kenye mudu. Hii busy nilianzanga tu kiu jokes jokes hivi. Nilikuwa na bro yangu anaitwa Vokespia. Tulikuwa tunakaa mingi hapa juu back days in 2008. Tulikuwa tunajipiganga picha na simu inajiita C1, sijui kama unajua simu. Hiyo ndo tulikuwa tunapiga nao picha, alafu nikaanza kukua na hiyo feeling yani. Hiyo feeling imegrow hadi saa hii. So saa hii nimeamua kukua tu model yani. Kenya si udu sana ni ku make sure tuko na picha mob, picha mob tumepiga. Alafu tuna sai platform yenye si hutumia ni Behance na Facebook na Instagram kujimarket. As in sai tushago world, yani mtaa ishatujua. Sasa tunadai Kenya mzima itujue pia. Shoot moja saa zingine tunapatanga 3K, saa zingine unapata 5. Yani unaangukianga tu, huwezi jua. Inategemea pia client ni nani. Alafu unajua pia si jina yetu ndio inakaa. Sasa inakuanga hard sana hata ulipo bei mingi. Lakini one day najua itakaa mingi sana. In 5 years unaona nikiwa big. Naona nikifuata Lupita nyuma. Yeah, naona nikishinda kitu inaitwa Oscar Award pia mimi niletee mtaa Mathare. Siku moja hata nataka pia mimi niweke statue hapa yani, kama nimepose yani hiyo design. Mi social media imenisaidia sana. So at least naweza interact na watu wengine wenye sijai meet nao. Hata ni sahi nikikutana na mtu na nimwambie mi kuna venye niko, mufanya hii na hii, alafu nimwambie through my Facebook unaweza enda ucheki vitu zangu. Akienda pale hadi wengine unitext wananiambia wanafurahi sana, wanadai kuwa na mimi. Wengine wanaona mimi ni jina kubwa na sasa ndo naanza. Acheki social media imenisaidia sana na ni platform nyingine poa kwa mayouth. Kwanza hizo Facebook, Instagram, mtu asidharau. Hata hizo ma Twitter, acha watu wakufuate tu. Zinasaidia sana. Kwa mtandao kenye mufanya mostly Mujua kuna kitu inaitwa life na iko yani mi kenye muweka Facebook ama kenye sijui naweza isemaje, but muweka kitu yenye na feel, unaona? Yani ukiweka kitu yenye una feel, kenye unapitia yani, lakini unaiweka in a positive way, of which kuna mwingine pia kaa anapitia hiyo kitu, kuna venye challenge alafu anaangalia anaona oh boy, kuna venye ako sawa, anasema hii kitu lakini hajasema in a negative way, amesema in a good manner yenye inaweza msaidia kuthink pia yeye, unaona? So hiyo ndo kenye hufanya hadi watu wanakuwa attracted na mimi, vitu zenye mu post nikiandika mimi ni slumboy, yani najieka ni mimi, yani niko hii Mathare yani. Siwezi jieka kama mpanga ati nipige swag niseme niko Lavington. Mimi hupiga picha na nasema niko hapa Mathare. Na mtu anapendanga mtu mreal.